Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Riyadhus Salihina kilichoandikwa na Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na kama mlivyonikumbusha, leo tuko kwenye mlango unaitwa babu dhikrillahi ta'ala qa'iman au qa'idan au muttaji'an wa muhdithan wa junuban wa haidan illa al-Qur'ana fala yahillu lijunubin wala haidhin. Kwenu kwenye nuni ya Qur'ani kaweka irabu gani? Kaweka fatha, kaweka kisra, kaweka dhamma. Illa al-Qur'ana, illa al-Qur'ani, illa al-Qur'anu. Irabu gani mwisho kaweka? Hajaweka irabu yoyote. Tuwe tunapendekeza weka fatha ndio irabu inayokuwa istakimu hapo. Illa al-Qur'ana, Istithna hiyo tamun, Na mujab, kwa hivyo itakuwa illa al-Qur'ana. Babu mlango dhikrillahi ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Qaiman, hali ya kuwa wima, yani hali ya kusimama ndio wima. Kiswahili sanifu kabisa, wima ni kusimama ndio wima. Kuima maana yake simama, lakini ndio yanaachwa achwa maneno sasa. Qaiman, hali ya kusimama wima, wa qa'idan, na hali ya kukaa kitako, wa muttaji'an, na hali ya kulalia ubavu, yani kulala, ala junubi. Zote hali hizi ambazo zinamkuta binadamu, basi anaweza kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya hali hizo, akiwa kasimama, akiwa kakaa, na hata ikiwa kalala, mradi yuko macho, manake hajalala kuwa kapoteza fahamu zake, basi hata anaweza akamtaja Mwenyezi Mungu katika hali zote hizo. Lakini mara nyingi tunakutana na hizi hali mbili za kwamba watu wanafanya dhikri wakiwa wamesimama au wamekaa kitako. Hizi za kulalia ubavu hizi, ukianzisha tarika yako kwamba sisi dhikri yetu tunafanya tukiwa tumelalia ubavu, utaanza kuchekesha kwenye jamii humo, Yatatoka maneno mengi, unaleta bid'a, unaleta hivi, Lakini zote zina nasi hizi. Unaweza ukamdhukuru Mwenyezi Mungu umelalia ubavu, lakini je, kwa makundi mkae maalum mtengeneze, au ni kwamba mazingira yakikukuta tutajadiliana huko kwenye mazingira. Lakini watakaoamua kuanzisha kwamba wanamdhukuru Mungu wakiwa wamelalia ubavu mmoja wa kulia, hawawezi kuambia wamefanya makosa, sababu zote zina nasi, Qaiman au qa'idan au mutaji'an. Wa muhdithan, na akiwa hana udhu vile vile anaweza akamtaja Mwenyezi Mungu, si lazima awe na udhu. Wa junuban, na hata akiwa na janaba anaweza kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini ndio hayo tunasema asilitafute kwa makusudi, litafute kesho. Kwamba mimi nasubiri niwe na janaba ndo nakaa na tasbihi sasa, subhanallah subhanallah. Hii manake inaonyesha kuwa katika kumtaja Mwenyezi Mungu kuna uwanja mpana zaidi na ruhusa imekuwa kubwa zaidi kuliko katika kuswali. Tumefahamiana? Isiwe kisingizio mimi nina janaba kwa hivyo siwezi kumtaja Mungu. Ndio mradi wake. Lakini sio kwamba akalitafute janaba kwa makusudi alafu anasema nafanya dhikri, utakuwa uganga au uchawi huo. Mganga kwamba nenda kawae na janaba halafu fanye tasbihi mara 99. Sasa utakuwa uganga au uchawi. Wajunuban wa haidhan, na hata mwanamke mwenye hedhi vile vile anaweza akaleta nini? Akaleta dhikri, Lakini sio maana yake iwe dhikri yake anasubiri aingie kwenye hedhi maksudi ndo alete dhikri, sasa anatafuta jambo kwa makusudi. Lakini ikiwa ana ratiba kumdhukuru Mwenyezi Mungu, basi hedhi haimzuii kufanya dhikri, Illa alquran, isipokuwa Qur'ani. Mwanamke na mtu mwenye janaba asisome Qur'ani mpaka akoge, na mwanamke mpaka atoke kwenye siku zake za kutoka damu. Lakini hili nalo siku hizi lina mjadala, na limeanza mjadala zamani kwa wale kwa walimu wa Qur'ani wanawake, wale wanafunzi wanaoshindana kwenye mashindano ya tahfidhi, Na wale ambao kazi yao kuhifadhi wanafanya mazoezi. Je, na hao hawa hawapati ruhusa? Lina mjadala hilo. Wanazuoni wametoa fatwa wengine kwamba itafaa kwa mazingira kama hayo, Fala yahilu lijunubin wala haidhin, anaweka wazi kwamba huko kusoma Qur'ani hakui halali kwa mwenye janaba na mwenye nini na mwenye hedhi, mpaka kuwe kuna mazingira maalum, labda hivi inawezekana. Hiyo ndio heading. Umeona ndefu kidogo kwa sababu ina vipengele vingi. Ile ya juu kule imekuwa ndio kubwa, na hii hapa sasa ya chini ndogo imeweka vipengele vyote. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kaja na aya hii na zipo aya nyingine, lakini hii ndio kaiona imekaa moja kwa moja na maudhui yake. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, tukio kubwa kabisa hilo ambalo mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo amelifanya. Wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na kuwepo tofauti ya usiku na mchana, kwamba kuna nyakati zinakuwa usiku na kuna nyakati zinakuwa mchana. La ayatin, kweli ni alama, ni ishara, ni vitu vya kuzingatia. Na tumewahi kusema na tunatanabaisha, tunasema sana kwenye tafsiri zetu kwamba katika Qur'ani neno aya au ayati linabeba maana kubwa tatu. Ya kwanza, aya kama muujiza. Nyingine aya kama jambo la mazingatio, na jingine aya ndo aya yenyewe ya Qur'an. Kwa hivyo hapa la ayati maana yake ni jambo la kuzingatia, sio aya kwa maana aya ya Qur'ani iliyoandikwa. Basi la ayatin zimo alama za mazingatio, lakini kwa nani? Liulil albab, kwa wale wenye akili, wenye ubongo, wenye kufikiri vizuri, basi watapata mazingatio. Na yule anayesema akili haina nafasi katika dini, tunasema hana nafasi yeye katika dini, sio akili. Kwa sababu hapa kinachotumika ulil albab, watu wenye akili tu, haikusemwa watu waliosoma sana au nini. Haidhuru katika kusoma sana unaijenga akili, lakini waliotajwa hapa ni watu wenye kutumia nini? Akili zao. Kwa hivyo akili ina nafasi nayo, tumefahamiana eh? Ndio mazingatio yanakuja kwa akili. Kwani huyo msomi aliyesoma sana akipata kichaa atategemewa tena kuanzia hapo? Ndio basi tena tutamwacha, na akija akapona pia tutatia shaka. Alikuwa mwanachuoni au msomi mkubwa, hapo akaugua kichaa alafu akapona. Kuna sheria nyingine katika dunia hazimtaki tena mtu huyo katika dhamana, sababu aliwahi kupita kwenye nini? Kwenye wazimu. Je, ukimrudia tena tuna haki gani eh? Unampa mgonjwa mtibu, alafu kichaa kimemrudia akamwona kama ng'ombe akaanza kumchinja. Haya, si mashaka hayo. Na ayati liulil albab alladhina, anatafsiri hao ulul albab ni nani? Hakuna walladhina, kuna alladhina. Ikija wau al-atfu yaktadhi al-mughayara, kuunganisha kuna hukumu tofauti kwamba wale wa mwanzo ni wengine na hao wa pili ni wengine. Lakini ukisema alladhina bila ya wau, maana ndio hao hao waliowataja mwanzo, inakuwa badal au atfu bayan katika fani ya nahwu. Alladhina, wale ambao yadhkuruna Allaha, wanamtaja Mwenyezi Mungu, hao ndio ulul albab. Umeona kazi hiyo? Sasa ukitafsiri ulul albab kwa maana ya wasomi tu hapa, wanaweza kuwa wasomi lakini hawana dhikri. Wako watu wanasoma sana lakini hawamtaji Mwenyezi Mungu muda wote, wao katika kujigamba na elimu zao, utaona nafasi ya kumtaja nani hata kwa muda mdogo basi. Alladhina yadhkuruna Allah, wale wanamtaja Mwenyezi Mungu qiyaman, hali ya kuwa wamesimama wima, ndio ile tuliyosema pale qiyama. Wa qu'udan, na hali ya kuwa wamekaa kitako, wa ala junubihim, na hali ya kuwa wamelalia mbavu zao, ndio wamelala. Junubi jamb, kulalia mbavu. Na inaonyesha wazi kwamba kulala ni sunna kubwa, kulalia ubavu, na hasa ubavu wa kulia ndio sunna kulalia. Tena ikitokea usingizini ukapinduka ukakaa vingine basi, lakini angalau wakati wa kuanza ulianza hivyo, au umechoka tena ukalala kimgongo mgongo, sawa. Lakini sunna kubwa unaona ala junubi, kulalia ubavu, na Mtume kaonesha wa kulia, sio wa kushoto, kwa sababu wa kushoto utaukandamiza moyo, wa kulia ili ule moyo uache Wewe unapiga vizuri eh? Kwa hivyo wanamtaja Mwenyezi Mungu katika hali hizo kubwa tatu. Na hizi ndo hali kuu tatu wanaokuwa nazo binadamu, ama kasimama au kakaa au kalala. Hakutaja habari za kuchuchumaa, wayadhkuruna Allah wakiwa wamefanyaje? Wamechuchumaa. Hakutaja hiyo habari ya kuchuchumaa. Qurfusa hakuisema hiyo. Kwa hivyo hali kubwa hizo tatu za kusimama, kukaa na kwamba muradi ni kwamba atajwe Mwenyezi Mungu katika hali zote walizonazo binadamu. Hiyo ni aya imetupa kwa ujumla. Sasa madhumuni ya mwandishi wa kitabu hiki ni kufundisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sio aya za Qur'an. Kwa hivyo anachukua zile aya kwa mujibu tu wa maudhui inayokuja, moja mbili zinazohusika basi. Haendi sana kwenye mambo ya tafsiri, anakwenda zaidi kwenye mambo ya hadithi. Hadithi ya kwanza aliyoiweka yeye, wa ana Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasul sallam yadhkurullah ala kulli ahyanihi, rawahu Muslim. Kwa hiyo imeandikwa ahyanihi kama kwangu mimi eh? Naam. Imeandikwa nini? Wapi? Kwenye hadithi? Kwenye aya hakuna taala. Yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Kwenye hadithi yasema yadhkuru Allah taala, kwa kuwa imeongezwa neno taala eh? Kwetu sisi hakuna, mimi kitabu changu hakuna taala. Yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Kwa hiyo imeandikwa taala. Basi sawa, mimi kwangu haijaandikwa taala. Kutoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat, kutoka Bibi Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mradhi amesema. Nazingatia sana hadithi kutoka kwa mtu kama huyu, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna jambo la ziada hapa. Na ikitoka kwa mfano kwa sahaba kama Abubakari, Umar, Uthman, hasa Ali bin Abi Talib, lazima uzingatie sana, kwa sababu Ali bin Abi Talib na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ni binamu, alafu pili mkwewe eh? Kwa hivyo kuna vitu vya ziada vile vya uhusiano uvitizame, na hapo utaviona. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam yadhkurullah, anamtaja Mwenyezi Mungu Taala mtukufu kama ilivyokuja kwenye vitabu vyenu, ala kulli ahyanihi, juu ya nyakati zake zote, katika nyakati zake zote. Ile ahyanan inakuwa baadhi ya nyakati, kulli ahyani, katika nyakati zake zote. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Piga mstari chini ya neno kulli tupate kuzingatia kidogo. Bibi Aisha akisema Mtume sallam alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu katika nyakati zake zote. Hii neno zote anaiweka kwa madhumuni gani yeye? Kwa nini aseme zote? Na yeye ndo mke. Manake wakilala anamsikia, wakifanya jambo anamsikia kamtaja Mungu, bismillahir rahmanir rahim. Mmetaka sasa mtumie utu uzima hapo eh? Wewe unataka Bibi Aisha tena aseme vipi? Na yeye kaishi akaendelea kufundisha mpaka kishakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kusema mambo yote waziwazi, nataka wewe utumie kichwa chako kwamba ilikuwa hakuna mahala anapoona tabu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaja Mwenyezi Mungu katika nyakati zote, hata akiwa hana nguo. Si kwamba anaikalia maksudi ile dhikri kwamba hana nguo, lakini kama hana nguo, kama anavaa nguo atasema bismillah, kama atapata taarifa atasema alhamdulillah, au kama kuna jambo la kushangaza atasema subhanallah. Isiwe unataka kusema subhanallah, pengine kimeanguka kitu bu. Sasa nikisema subhanallah na mimi sina chupi hapa itakuwa sivyo. Ngoja nikimbilie nikavae chupi kwanza, alafu ndo sema subhanallah. Ala kulli, katika nyakati zake zote hapati shida kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hata ukivaa nguo Mungu anakuona mpaka ndani. Sasa ndio nini? Ile ni heshima na adabu, ndiyo usikae ukafanya maksudi kwamba umekaa uchi unamdhukuru Mungu. Lakini likitokea jambo la kumtaja Mungu na wewe huna nguo, usisite. Subhanallah, Allahu akbar. Yale ya kusubiri sasa, unasikia adhana Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe uko chooni unajisaidia mzigo, afu unasema na wewe Allahu akbar, Allahu akbar. Hiyo si adabu. Hayya ala salah, sema la haula wala quwwata. Haijulikani la haula tu tumbo limekubana au la haula unamuitikia muadhini.
Kwa hapo mahali nilikuwa nataka kuuliza, na kwa toilet unaweza kukunini hivyo?
Yako yale mambo yanayohusu pale chooni, yako mambo yale yanayohusu chooni kuingia, Kutoka alhamdulillah alladhi adhaba anni al-adha wa afa anni, yale hata katika mazingira ya karibu karibu unaweza ukaleta, lakini dhikri ambazo si mahsusi kwa ajili ya choo huwezi kuzileta ukiwa wapi? Ukiwa choo. Hata ukiwa humo katika hali iliyokuwa huna nguo, isipokuwa zile ambazo zina mazingira ya kushtukiza. Kwa mfano umekaa choo chako alafu likaizuka bati, na wewe ndio unajisaidia, huwezi kusema Allahu akbar, subhanallah, la haula wala quwwata, ikutoke tu japokuwa lile bati linaondoka, kwa sababu zile dhikri za mshtukizo zinaweza zikaletwa katika mazingira yoyote. Ndio maana Bibi Aisha asema katika nyakati zake zote hashindi kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana? Au ndio hivyo mtu anajisaidia haja kubwa alafu akaona limetoka jongoo kwenye tumbo lake. Sasa la haula wala quwwata illa billah, hiyo hujakatazwa kusema la haula. Jongoo zima litoke kwenye tumbo lako, lazima useme la haula, pengine umerogwa. Kwa hivyo ziko nyakati za kuleta dhikri katika maana pana sana, eh? Huyo ndo Bibi Aisha anatupa taarifa. Rawahu Muslimun. Kaipokea nani hadithi hii? Tumeitilia ufahamu kwa sababu tunajua unaweza ukaiacha hivi alafu kila mmoja akaondoka na ufahamu wake tukawa tuelewane. Hadithi ya pili na mbili tu kwenye kipengele hichi. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala law anna ahadakum idha ata ahlahu qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana faqudhiya bainahuma waladun, au fa nini ndio faqudhiya hiyo qafi na dhamma, faqudhiya bainahuma waladun lam yadhurruhu, muttafaqun alayhi. Unaona hii sasa hadithi ndio inazidi kutubainishia yale ndio ninayosema. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu amradhi na babake, wote walikuwa masahaba. Ani nabii, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, akasema. Unaona na hii hadithi inatoka kwa Ahlul Bait. Ibn Abbas, kwa maana ile pana ya Ahlul Bait ni jamaa wa Mtume wa karibu kabisa, kwa sababu ni Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib na yule ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam kasema qala law anna ahadakum, law ingekuwa mmoja wenu, idha ata ahlahu, atakapomfika mke wake. Ahli inakuwa ni mke. Idha ata ahlahu, atakapomfika mke wake. Na chini kasema ahlahu manake mraatahu, eh? Na chini akasema inda iradatil jimai, wakati wa kutaka kufanya kile kitendo cha kijitu kizima kile, pisha njia we, pisha njia we, hao wanakuja. Ndio kitendo cha kijitu kizima, pisha njia, hao wanakuja, anataka kukifanya. Siwezi kusema zaidi ya hapo, maana wengine ndio watawaelewa. Lau anna ahadakum idha ata, maana kuna watoto wadogo hawajui pisha njia, hao wanakuja. Idha ata ahadakum inna lau anna ahadakum idha ata ahlahu, lau ingekuwa mmoja wenu, yani mwanamume anamjia mkewe, anamwendea mkewe kwa ajili ya kufanya lile jambo. Qala, akasema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma jannibna shaitana, ewe Mwenyezi Mungu tuepushe na shetani, wajannibi shaitana, na muepushe shetani, ma razaktana, na utakachoturuzuku. Faqudhiya bainahuma waladun, ikaamuliwa baina yao apatikane mtoto kwa kitendo kile, basi lam yadhurruhu, hatomdhuru ule shetani ule mtoto, itakuwa tayari ushamkinga, ndo herizi yake. Yule anayekuja ushamvika herizi kabisa kwa kusema Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Sasa unafikiri dua hii unaiomba wakati gani? Uko ukumbini bado suruali umevalia mkanda, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana, halafu ukiingia ndo anze kuvua soksi, uanze kuvua nini? Unaiomba tayari mtaimbo ushakusumbua. Unaona, ndio yale yale ala kulli ahyani, katika nyakati zake zote. Haya, ukiomba vile alafu kule ndani mambo yakaharibika, battery down, ile Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana, ile ushakolea, ushapata moto, uko tayari pisha njia, ndo unaimwaga ile. Unakumbuka? Mimi nakumbuka, sijui mwenzangu kama unasahau.
Na mimi nimekumbuka mara nyingi kweli. Ziko mara za kusahau. Ziko mara za kusahau, lakini mara nyingi nimekumbuka. Labda wale ambao hawana ratiba, unajua kuna wengine hawana ratiba wakati wote, mchana ilete, usiku ilete, asubuhi ilete. Hao wanaweza kuwa. Lakini yule ambaye ana ratiba zake, lazima akumbuke Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Hebu tuseme sote Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Watu wazima mshaijua, watoto wadogo msije mkaisahau, hasa ile siku ya mwanzo ile. Ile siku ya mwanzo ile kimasomaso ile ndio ikumbuke vizuri dua hii. Muhimu sana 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 kukumbusha katika miradi. Wenzetu nawashukuru sana watu wa tablighi wazuri sana kwa kukumbusha watu dhikri hizi nini, ukiingia msikitini kwa mguu wa kulia useme nini, ukitoka kuingia chooni. Lakini hii siwasikii sana kuisema hii. Hawana isema mkikaa kwenye vikao. Inasemwa eh? Wewe umeshakaa kwenye zile halaka eh? Unakumbushwa kwa hivyo eh? Lakini wakati wa itikafu kwa hivyo inafaa kukumbushana mambo haya. Unaweza kupata msimamo ukatoka kwenye itikafu. Haya bwana. Kwa hivyo hiyo ndio kubwa. Kuna mtu mmoja kaiandikia herizi. Kama mtu mmoja alikwenda akalalamika kwamba mimi watoto wangu wanakuwa watundu sana. Akabasi nakuandikia herizi utavaa hii. Lazima wakati wa kufanya jambo uvae herizi. Akaandika hivi, Allahumma jannibna shaitana jannibi shaitana ma razaqtana. Ninyi msifanye. Nasema tukafanya mtu na mimi sifanye. Ndio sio mashaka mengine hayo kabisa. Makubwa kwa kweli tena. Unaona kaiona changamoto kwa sababu unamwandikia herizi mtu, herizi unamfundishe dua kainayo kichwani. Ile herizi ya nini sasa anakwenda nayo ikimtoka ikimdondoka. Mara ya mko wangu subiri nikaitafuta herizi sioni kwenye begi. Haya. Mashaka mengine hayo. Dua tu mfundishe shika kichwani. Haya bwana. Kwa hivyo hii hadithi iko hapa na bado inasisitizia yale aliyosema Bibi Aisha katika nyakati zote kuna dua zake na tasbihi zake na nyiradi mpaka katika mazingira kama hayo magumu. Babu ma yakuluhu inda naumihi wastiqadhi, mlango wa kile anachokisema wakati wa kulala kwake na wakati wa kuamka kwake. Tutasema dua za kulala na dua za kuamka. Hizi mara nyingi katika madrasa wanafundishwa watoto wadogo hizi. Wanafundishwa watoto wadogo, lakini naona sasa hata watu wazima wanahitaji kufundishwa. Wengine wamesahau, wengine hawana kabisa, wengine hawajazipata. Ni maarufu hizi sasa. An Hudhaifata wa Abi Dharr radhiyallahu anhuma qala kana Rasul sallam idha awa ila firashihi qala bismika allahumma ahya wa amutu wa idha istayqadha qala alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, rawahu al-Bukhari. Baadhi ya redio za Kiislamu alhamdulillah wakifungua asubuhi wanaisoma dua hii, lakini usiku wakifunga hawasomi dua hii ya mwanzo wake kwa sababu unaona kama inakuwa bado hawajawa tayari kulala, sijui au vipi. Lakini asubuhi alhamdulillah redio nyingi za Kiislamu hii dua wanaisoma. An Hudhaifa, kutoka kwa Hudhaifa maarufu huyu Ibn al-Yamani, mmoja katika masahaba wacha Mungu kwa kweli, wa Abi Dharr, na Abi Dharr al-Ghifari bila shaka radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili, naye ni katika masahaba wenye msimamo. Qala, wamesema, ndio maana nimetoa alifu hapo kwa sababu wote wawili wamefanyaje? Wamesema. Ingekuwa mmoja ingekuwa qala. Qala Kwa hivyo wamezielezea kwa namna moja wote wawili. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, idha awa ila firashi, anapokwenda kwenye tandiko lake la kulalia. Firashi ni tandiko, godoro Sisi zamani wazee wetu hata hao wenye asili za Kiarabu walikuwa na kitu wanakiita mfarshe. Unakumbuka mfarshe? Inakuwa ni kitu kama mkeka, lakini umetengenezwa una ulaini ulaini ndani yake, mna manyamnyamu na umeshonewa kitambaa juu yake. Ukitandikwa hivi mtu analala kama kupumzika, si ule wa kulalia hasa, ni wakati wa kunyosha. Neno la Kiarabu unaitwa mfarsha, mufarsha, Wakitumia sana. Lakini firashi maana ni tandiko tu lolote so. Wal arda firashan ja'ala samaa binaan wal arda ni tandiko. Kwa hivyo akaenda kwenye tandiko lake, kwenye godoro lake, kwenye sehemu yake ya kulala. Akaenda huko Mtume sallallahu alaihi wasallam ila firashihi, qala, husema Bismika Allahumma ahya wa amutu, kwa jina lako wewe Allah napata uhai na ninakufa. Wengine wanaipokea riwaya kwa kinyume nyume, bismika Allahumma amutu wa ahya, na wengine bismika Allahumma ahya wa amutu, ndo kama hapa mlipoiona. Lakini sioni kama ni tatizo kubwa sana ukisoma amutu wa ahya na ahya wa amutu, si tatizo kubwa sana kwa sababu hii wao haionyeshi utaratibu lolote, inaweza likatangulia, si tatizo kubwa. Lezoea kwenye bismika Allahumma amutu wa ahya sawa, na bismika Allahumma ahya wa amutu vile vile sawa, atakayotumia zote ni sawa. Ewe Allah, kwa jina lako ninakuwa hai na kwa jina lako ninakufa. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu imefananishwa kwenye dini na watu wenye hikma kwamba kulala ni mithili, ni mfano wa kufa, na kuamka ni mfano wa kufufuka. Kulala ni mfano wa kufa na kuamka ni mfano wa kufufuka. Kwa hivyo akachukulia kwamba ninakufa na ninakuwa hai, maanake ninalala na ninaamka, ndio muradi wake hapa. Umeona imetumika maana ya pili ya kufa na kufufuka na si maana ya kwanza. Kwa jina lako ninalala na kwa jina lako ninaamka, ndio muradi wake. Tumefahamiana eh? Ninakufa na kufufuka, maanake ninalala na kuamka. Alisema mmoja katika wanahekima, nafikiri ni Qus ibn Ayadi Saida, alisema nini? Ayadi ile au Iyadi, kitu kama hicho, lakini akasema innakum tamutuna kama tanamuna wasatub'athuna kama tastayqidhuna, nyinyi mnakufa kama mnavyolala na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Kwa hivyo imeleta ile mantiki ya kwamba kulala ni kama, ndio Waswahili wanasema kulala nusu ya nini? Nusu ya kufa, basi na kuamka ni nusu ya kufufuka. Tuikamilishe methali, kama kulala nusu ya kufa, basi kuamka nusu ya nini? Ya kufufuka. Tumefahamiana eh? Bismika Allahumma ahya wa amutu au amutu wa ahya, kama inavyoweza kuwa. Wa idha stayqadha, na anapoamka husema, qala, husema alhamdulillahi alladhi ahyana, shukrani za Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai, baada ma amatana, baada ya kutufisha, wa ilayhi nushur, na kwake tutakusanywa sote. Wapi imeandikwa vipi? Eh? Ah, basi itakuwa nikosea. Basamta manake umetabasamu. Bismika isomeke hivyo, bismika, sio bismaka, bismika, sawa eh? Bismika wako imeandikwa vipi? Ah, ndo bismika, inatakiwa andikwe bismika. Kama basmaka itakuwa ni ndo basmati, mchele huo. Sawa, kama kitabu kina makosa kirekebishe. Sasa bismika ndio rekebisheni, imeandikwa basmaka we, basmati imetajwa humo. Bismika ndio inapotamkwa, sio bismika. Ndio, lakini bismika ndio inapotakiwa andikwe bismika. Kama vile bismillah ingawa ile alifu hapa imeletwa kwenye bismillah, kule imekatwa ile alifu, iwe bismika kama bismillah, bismika. Sawa, umerekebisha. Kwa hivyo itakuwa bismika Allahumma, kwa jina lako ewe Allah, ahya wa amutu, nakuwa hai na nakufa. Wa idha staiqadha, natakapoamka, qala, husema alhamdulillahi alladhi, shukrani ni za Mwenyezi Mungu ambaye ahyana, katupa uhai, baada ma amatana, baada ya kutufisha, wa ilayhi nushur, na kwake ndio kukusanywa, sote tunakusanywa. Hii dua ya pili inathibitisha kwa ile dua ya kwanza mkao wake ni ule mwingine, sio huu ulioandikwa hapa. Hii dua ya pili, kwa sababu dua ya pili inasema nini? Alhamdulillahi alladhi ahyana. Unaona, baada ma ametupa uhai baada ya kutufisha. Sasa katupa uhai maana yake nini? Tumeamka. Baada ma amatana, baada ya kutufisha tulilala. Kwa hivyo kulala ndio kunafananishwa na kufa, na kuamka kunafananishwa na kufufuka. Na hapa kaonesha mpangilio, kaitanguliza ile ya kuwa hai kwa sababu ndio kule kuamka, akaichelewesha ile ya kufa ambayo ndio kule kulala. Kwa hivyo ilikuwa kule juu ikae hivi, bismika Allahumma amutu wa ahya, ili iweze kwenda sambamba na hii inayokuja chini eh? Kwa hivyo nashauri weka mshare kutoka amutu uirudishe nyuma kwenye ahya huko kwa penseli, rudisha mshare nyuma Kuonesha kwamba hii dua inatakiwa ifanywe vice versa. Bismika Allahumma amutu wa ahya. Ile amutu ndio ije mwanzo, wa ahya ije mwisho. Tumefahamiana eh? Kwa sababu kule kukufa maana yake ni mfano wa kulala na kule kufufuka ni mfano wa kuamka. Na hapa ndo unakwenda kulala, kwa hivyo ulitaja lile la kufa, alafu ndo ulitaja la kufufuka. Kama ilivyokuwa wakati wa kuamka unalitaja la kufufuka, alafu unalitaja lile la kufanyaje? La kufa. Rawahu al-Bukhari. Hadithi ikaipokea nani? Ikaipokea Bukhari. Kwa hiyo sisi tumefanya marekebisho kidogo kwenye mtiririko katika ile dua ya mwanzo, eh? Na pengine mtu akienda akiifuatilia hata kwenye Bukhari anaweza kuikuta kwa namna tofauti. Babu fadli khalqi halaqi dhikri. Maneno haya, eh? Babu mlango fadli wa ubora halaqi, he ina fatha, lamu ina fatha, kafu ina kisra, halaqi dhikri. Mlango wa ubora wa vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu. Hilaqi sawa, bora iwe hilaqi kwa maana ya jamu, eh? Sawa, hilaqi kwa kukatia kisra he, sawa, hilaqi jamu taksir, kwa sababu ile mara nyingi natumia halaqat. Sasa mara nyingi natumia jamu ya muannath salim, halaqatun halaqat, eh? Au ikija fatha itakuwa halaqat, ikija kisra hilaq jamu taksir. Sawa sawa, hilaqi he na kisra. Babu fadli hilaqi dhikri, mlango wa ubora wa vikao vya kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Babu fadli hilaqi, halaqatun halaqat au hilaq. Halaqat zinakuwa jamu muannath salim, hilaq itakuwa jamu taksir. Sawa. Babu fadli hilaqi dhikri, mlango wa ubora wa vikao vya dhikri. Miduara tunaita kwa sababu ya halaka asili yake ni duara, yani mnakaa kwa mzunguko. Sasa unaona ile dhikri ya pamoja tunakuja kuitaja, maana hilaq na halaka haiwe dhikri ya mtu peke yake. Sasa wako watu kama vile wanaona dhikri za pamoja hazifai, ni dhikri mtu kila mmoja akae peke yake. Hatukatai, ipo dhikri ya kila mtu peke yake, lakini na dhikri ya pamoja vile vile ipo, na ndio ambazo hatuzifanyi sana, tunazitupa kabisa. Hizo za mmoja mmoja zenyewe nazo sasa mashaka. Ndio yale ya kusema tumeikataa tasbihi na vidole hatutumii. Umesema tasbihi bid'a, okay sawa, tasbihi bid'a tuiweke pembeni. Sasa tunatakiwa tufanye nini? Sisi tutumie vidole. Wangapi wanaotumia vidole? Fanyeni uchunguzi sasa hivi. Na yule aliyosema mimi situmii matasbihi bid'a hizi tasbihi zenu, umemuona mara watu wangapi wanaosema hivyo ambao wamekaa sasa wanatumia vidole katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu? Sasa unaweza ukakipinga kitu lakini hatimaye ukapinga na lile la msingi kabisa la asili. Kwa hivyo twende kwenye babu wa hilaqi dhikri, vikao vya nini vya kumtaja Mwenyezi Mungu, eh? Wanadmu ila mulazamatiha, na kusuniwa kushikamana navyo. Wanahyu, na kukatazwa an mufarakatia, kuachana navyo, eh? Lighairi udhrin, pasina nini udhuru wowote. Inasuniwa kushikamana navyo na inakatazwa kuviacha kabisa kama huna udhuru wowote. Qala ta'ala wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka anhum. Aya inasema wasbir nafsaka, na ivumilie nafsi yako au shikamana nafsi yako, ma'a alladhina, na wale ambao yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao, bilghadati wal 'ashiyyi, asubuhi na jioni. Ghadati ni asubuhi mapema na ashi ni jioni kubwa. Bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu, wanaitaka ridhaa yake. Tunatafsiri wajhi kwa maana nini? Ridhaa, sio wanautaka uso wake. Wanaitaka ridhaa yake. Tunachukua maana ya pili, eh? Kama sisi tunaposema Swahili, dunia imekupa uso, maana yake nini? Imekukubali. Dunia imekupa kisogo, maana yake nini? Zimo katika lugha kila siku tunazisema, tuna haja hatuna haja ya kuzunguka. Haya bwana. Kati ya saini huyo. Wala ta'du ainaka anhum, wala yasikiuke macho yako nao, yasivuke macho yako kwao, yani yasiondoke kwenda upande mwingine. Nalo ni fumbo hilo vile vile.
Macho yako yasivuke kwao kwenda kwingine, maanake usiache kuangalia. Na sio muradi wake kwamba akae hivi anaangalia kama anaangalia TV. Muradi wake manake awe nao, ashirikiane nao kila wakati. Hiyo ndio aya. Lakini tuje kwenye hadithi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam inna lillahi ta'ala malaikatan yatufuna fi turuqi yaltamisuna ahla dhikri fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allaha azza wa jalla tanadaw halummu ila hajatikum fayahufunahum biajnihatihim ila samai dunya fayasaluhum rabbuhum wa huwa a'lamu ma yaqulu ibadi qala yaquluna yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmadunaka wa yumajjidunaka fayaqulu. Hebu tuache hapa kwanza tuisome kipande hiki kabla fayaqulu, alafu tuende nalo, manake mashaallah tabarakallah kitu je kimetiririka na mabehewa yake. Hey. Wa an Abi Hurairata, na kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu qala, Mungu amradhi kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehema na mshukie, inna lillahi ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anao, lillahi ile lamu pale, lamu ili takhsisi kwamba anao Mwenyezi Mungu watu maalum hawa, malaikatan, ana malaika, yatufuna, wanazunguka, fi turuqi, katika njia, yaltamisuna, hii turuqi ni jamu ya tariqi, katika njia. Yaltamisuna, wanatafuta, yaltamisuna, wanatafuta, iltamis walau khataman min hadidi, tafuta japo pete ya chuma, kwa yule mwanamke mwanamume aliyetaka kuoa mwanamke aliyejileta bure pale. Yaltamisuna, wanawazinga, ni wanawatafuta, ala dhikri, watu wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Si malaika wanatembea majiani mote kutafuta watu ambao wanamtaja nani? Unaona, wanatembea fi turuqi, katika njia. Fa idha wajadu qauman, basi wakakuta watu yadhkuruna Allah azza wa jalla, wanamtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Tanadau, kuitana, wanaitana wale malaika, njoni njoni njoni, halummu, njooni, ila hajatikum, kwenye mahitaji yenu. Qul halummu shuhadaakum, imekuja kwenye Qur'an, waiteni wale mashahidi wenu. Halumma, halummu, njooni, ila hajatikum, kwenye mahitaji yenu. Wakishawaona watu, kasema qauman, si mtu mmoja, hichi ni kikundi cha watu, wakikuta njooni kwenye mahitaji yenu. Mahitaji yao malaika ni kuwatafuta hawa watu, njooni. Fayahufuna, basi wanawazunguka, biajnihatihim, kwa mabawa yao. Watara almalaikata hafina min hawlil arsh, yahufunahum, wanawazunguka kwa mabawa yao, wanawazingira, wanawapiga mtando, ila samai dunia, mpaka wingu wa kwanza juu huko wanatanda. Fayasaluhum rabbuhum, basi anawauliza Mola wao wale malaika, wa huwa a'lamu bihim, naye Mwenyezi Mungu anajua zaidi, wa huwa a'lam, naye anajua zaidi kuliko wao, lakini anawauliza tu. Inakuwa kama yale maswali ya kimahakama na maswali ya mawakili yale, anakuwa anajua lakini anakuuliza ili useme, au maswali ya mtihani vile vile. Unaweza kufika mahala mtu anakujua, lakini kuna sehemu ya kujaza fomu, auza jina lako nani? Kwani hunijui mie? Sisi hapa kwa kazi zetu haturuhusiwi kuandika jina kwa sababu hatu unamjua. Aje aseme mwenyewe jina lako, jina langu fulani fulani. Je, kama nimekufananisha au je kama umebadilisha jina? Zile kazi zinataka wewe ujieleze, japo kwa yeye anajua. Kwa Mwenyezi Mungu anawauliza ili wajieleze. Wa huwa a'lam, naye anajua zaidi. Anasema ma yaqulu ibadi, wanasemaje waja wangu huko? Ibadi, hawa waja wangu wema wanasemaje huko? Qala, kasema yaquluna, wanasema wale malaika, yusabbihunaka, wanakutakasa wewe, wa yukabirunaka, na wanakutukuza wewe.
Yani wanasema subhanallah, Allahu akbar, wa yahmadunaka, wanakushukuru, wanasema alhamdulillah, wa yamajidunaka, na wanakusifu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo zote ni dhikri hizo. Fayaqulu, tunaanza hapo. Fayaqulu hal ra'auni? Fayaquluna la wallahi ma ra'auka. Fayaqulu kaifa law ra'auni? Qala yaquluna law ra'auka kanu ashaddan laka ibadatan. Ndio imeandikwa ashaddan kwa tanwini au ashadda tu bila tanwini, kwa fatha moja tu. Ndio kanu ashadda laka ibadatan, kwa sababu ismu la yansarif. Kanu ashadda laka ibadatan wa ashadda laka tamjidan au tahmidan, tamjidan, wa akthara laka nini tasbihan. Fayaqulu fa madha yasaluna? Qala yaquluna yasalunaka aljannata. Qala yaqulu wa hal ra'awha? Qala yaquluna la wallahi ya rabbi ma ra'awha. Qala yaqulu fa kayfa law ra'awha? Qala yaquluna law annahum ra'awha kanu ashadda 'alayha hirsan wa ashadda laha talaban wa a'zama fiha nini raghbatan. Tuweke hapo alafu tuitafsiri. Ndefu sana hadithi. Tayib. Fayaqulu, atasema hal ra'auni, je, wameniona mpaka wanisifu namna hiyo wanitakase? Fayaquluna, malaika wanasema la wallahi ma ra'auka, hapana, tunaapa kwa wewe Mwenyezi Mungu hawajakuona. Fayaqul, anasema kaifa law ra'auni, vipi kama wangeniona? Kwa wale ambao tunafafanua sana hizi lau, unaona Tulisema na kule kwenye darasa yetu nyingine ya tafsiri tunasema lau harfu imtina'i limtina'i, na kuna lau la harfu imtina'i liwujudi. Hii lau manake yote mawili hayapo. Basi akasema lau ra'auni, je wangeniona? Qala, kusema yaquluna, wanasema lau ra'auka, kama wangekuona, kanu ashadda laka ibadatan, wangekuwa zaidi kwako kuabudu, wa ashadda laka tamjidan, na zaidi kwako kukusifu, wa akthara laka tasbihan, na wangekithirisha kwako kukutakasa. Fayaqulu, basi anasema famadha yasalun, nini wanaomba? Qala yaqulun, kasema wanasema yasalunaka aljanna, wanakuomba pepo. Qala, sema atasema Mwenyezi Mungu, yaqulu au kasema, atasema wa hal ra'awha, na je wameiona hiyo pepo? Qala, kasema yaqulun, wanasema la wallahi ya rabbi ma ra'awha, hapana, tunaapa kwa jina lako Mwenyezi Mungu hawajaiona pepo. Qala, kasema yaqulu fa kaifa la ra'awha, vipi wangeiona? Qala yaqulun, sema wanasema law annahum ra'awha kanu ashadda 'alayha hirsan, kama wangeiona basi wangezidi sana pupa nayo, wa yani hamu, wa ashadda laha talaban, na mno kwa ajili yake kuitafuta, wa a'zama fiha raghbatan, na wangezidi mno ndani yake kuwa na hamu raghba ya kuitaka pepo. Tumefasiri hapo, tunasoma sasa. Qala, akasema famimma yata'awadhuna? Qala yaquluna yata'awadhuna minan nar. Qala fayaqulu rajulun fayaqulu wa hal ra'awha? Qala yaquluna la wallahi ma ra'awha. Fayaqulu kayfa law ra'awha? Qala yaquluna law ra'awha kanu ashadda minha firaran wa ashadda laha makhafatan. Qala fayaqulu, tuweke alama hapa tuanze kutafsiri. Tunarudi. Qala, anasema famimma yata'awadhuna, kitu gani wanajikinga nacho? Qala yaqulun, sema watasema malaika yata'awadhuna minan nari, wanajikinga na moto. Wanaomba pepo na kujikinga na nini? Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar au min sakhatika. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. So wanajikinga na moto. Qala fayaqulu, sema atasema Mwenyezi Mungu hal ra'au, je wamemuona huo moto unaojikinga nao? Qala, sema yaqulun, watasema malaika la wallahi ma ra'au, hapana, tunaapa kwa jina lako hawajauona moto. Fayaqulu, basi atasema kaifa law ra'auha, itakuwaje kama wangeuona? Qala yaqulun, kasema mpokezi, wanasema malaika law ra'auha, kama wangeuona moto, kanu ashadda minha firaran, wangekuwa mno dhidi yake kukimbia, wa ashadda laha makhafatan, na mno dhidi yake kuogopa, wangeukimbia sana na kuogopa.
Tunaendelea. Qala yaqulun, kasema mpokezi, watasema malaika. Fa yaqulu, atasema Mwenyezi Mungu, fa ushidukum, basi nakushuhudisheni, anni qad ghafartu lahum, kwamba mimi nimewasamehe madhambi yao, nimewasamehe. Qala yaqulu malakum min almalaika, kasema mpokezi, atasema malaika miongoni mwa malaika, fihim, ndani yao yumo fulanun alladhi laysa minhum, naye si katika wao, kaingia tu kafata mkumbo tu, yumo mtu mle, unawasamehe tu wote hawa. Yumo mmoja kafata mkumbo, kaona watu wamo wanadhikiri na nini, naye kajiingiza na pengine anapata ubwabwa kama huyu makelele na vitu kama hivi, lakini yumo tu, si mtu serious kwa lile jambo. Hata hizi darasa zetu ndio hivyo, kuna wengine wamekuja anapata mkumbo, mwingine anapata ushabiki, mwingine ngoja nikamuone huyo shekhe anayesema sema sana, wamo humu wa namna hiyo. Mwingine kaja anatafuta umbea, wako chungu zima kila mahala, kwenye madarasa, kwenye mambo yote duniani, wala huwezi kuzuia. Na ukiwa una mahasira unamfukuza kila mtu, yatakushinda mambo. Wengine wanakuja alafu Mungu anatia baraka kwa wale wale wanaokuja. Wengine wanakuja kwa nia tofauti, lakini Mungu anayatengeneza anakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo tunafundishwa na sisi wafundishaji na watu wa mambo, tuna stahamala, tuna uvumilivu mkubwa kabisa. Basi naye hayumo, kaja kufanya zogo tu, au anasubiri ubwabwa tu yule pale, hana lolote. Au mwingine anajitiatia, anafikiri zitatoka sadaka, alimradi kila mtu na mawazo. Mwingine kakataliwa na mkewe, kaambiwa nenda kakae sana kwenye maeneo ya dhikri, mkewe atakukubali, basi anakwenda. Kila mmoja na mahitaji yake. Unaona kazi. Innama jaa lihajati, unaona? Na hakika si penginevyo kaja kwa mahitaji yake maalumu. Mwingine anauza kahawa, watamaliza saa ngapi hawa, niwape kahawa, wanunue kahawa yangu niondoke na pesa. Mwingine anakuja hapa anasikia kuna vitabu vinatolewa bure, yeye anataka chukua tu kitabu bure au kinapunguzwa bei, alafu anakwenda kikuuza kwa bei anayotaka yeye. Wamo humu, tunawajua sisi. Na watu wapiga kelele, shekhe, vitabu bado, vitabu bado. Anakwenda kununua mara mbili mbili kwa sababu imepunguzwa bei, alafu anakwenda kuuza kwa bei ya juu zaidi apate faida. Wamo humu. Ndio kaja lihajati. Jaa lihajati, na si hatuwafukuzi, maana hao malaika nao wanamwambia Mwenyezi Mungu hafukuzi huyo, jaa lihajati. Huenda umo neema ikapatikana na hidayah ikapatikana. Usimfukuze mtu, tumefahamiana? Mwelimishe tu, mwambie bwana madhumuni yao si mazuri, lakini usimfukuze. Jaa lihajati. Qala, akasema humul julasau, hao wamekaa pamoja. Julasau kaandika unani? Ndio, humul julasau lashqa bihim jalisum, hao ndio wenye kikao, wale watu wa dhikri ndio wenye nini? Kikao. Lakini la yashqa, hatopata ubaya minhum, kutokana na wao, bihim, kutokana na wao, jalisum, kwa sababu yao anayekaa nao. Wao wameshakaa ndio wenye kikao, yule kaja, lakini yule hatopata ubaya, inshallah atapata neema. Yule aliyokuja kwa mahitaji yake mengine, naye atapata nini? La yashqa, hatopata ubaya, bihim, kwa sababu yao, jalisum, yote anayekaa nao. Kwa hivyo kama hichi kikao chetu ni kikao chema, basi anayekuja kukaa inshallah hatopata ubaya, ingawa na madhumuni yake mwingine alikuwa anakuja kuchunguza Sheikh Msabah atagombea hagombei, wamo walitumwa humu, Walitumwa kuchunguza kwa vyama vyao, wengi walikuwa wanakuja, wengine washaondoka ondoka, wengine bado wapo. Lakini la yashqa bihim jalisu, hatopata ubaya anayekaa nao zile wanaokaa nao. So madhali wako watu wanatafuta elimu na nini, na nyinyi inshallah mtapata baraka. Mungu atawasamehe makosa yenu kama na sisi atakapotusamehe makosa yetu. Inshallah tuwe pamoja katika jambo hili. Kwa hivyo unaona raha ya mambo kama haya ya kheri, yanakuwa neema tupu, hayana ukorofi, hayana ubaya. La yashqa bihim jalisuhum. Muttafaqun alayh. Hadithi imepikiwa na Bukhari na nani? Tumeelewana vizuri. Wa fi riwayati limuslimi, na katika mapokezi ya Muslim peke yake, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna lillahi malaikatan sayyaratan fudala yata, kuna kwangu imevutika kidogo, yatatabauna, ndio kuna nun mwisho yatatabauna majalisa dhikri fa idha wajadu majlisan fihi dhikrun Qa'adu ma'ahum wa haffa ba'dhum ba'dha biajnihatihim hatta yamla'u ma bainahum wa baina samai dunya fa idha tafarraqu araju wa sa'idu ila samai fayasaluhum Allahu azza wa jalla wa huwa a'lamu. Tusimame hapo alafu tutafsiri kipande hichi. Mabehewa haya tujue namna ya kuyakata Na nyie mjifunze namna ya kufundisha hadithi ndefu kama hizi. Ukilitiririsha lote watu wanasahau. Unakwenda unatafuta sehemu unatulia, unafasiri, unasogea tena unatulia, hivyo hivyo mpaka unalimaliza. Haya, wa fi riwayati li-Muslim, na katika mapokeo mengine ya Muslim, ile ilikuwa ni muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Alafu Muslim anayo nyingine ya peke yake. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka Abi Hurairah Mungu amradhi, an Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka Mtume qala, kasema inna lillahi malaikatan sayyaratan, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika wanaotembea. Sayara hapa sio gari, wanaotembea. Na wakati ule bado gari hizi hazijavumbuliwa. Sayara ilikuwa ni caravan, misafara. Kama mtakumbuka kwenye sura Yusuf imekuja wajaat sayaratun faarsalu waridahum faadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam asarruhu bidaa. Wajaat sayaratun, and a caravan came, na msafara ukaja. Sayara pale ni msafara, si gari, kwa sababu wakati huo bado gari hizi hazijatengenezwa. Kwa hivyo inna lillahi malaikatan, hakika anao Mwenyezi Mungu malaika sayaratun, wa misafara, fudhalaa, walio bora, yatatabauna, wanafuatilia majalisa dhikri, vikao vya kumtaja mwenye. Kuna neno nini haijafahamika? Fudhala. Sayara ni msafara wa kama vile doria ya polisi. Mkianza kufanya fujo zenu za kisiasa, si unaona askari humo wanatembea makundi 10, 9. Fudhalaa bora inatokana na neno afdal. Fudla kwangu mimi kaandika fudhala, sawa ndo hao hao, lakini bora. Fudla na fudhala, ukitumia fudla, ukitumia fudhala, maana ni bora. Vitabu labda usiseme hujalifahamu neno, sema kwenye kopi zetu imeandikwa fudla, huku imeandikwa fudhala, nyinyi kwenu imeandikwa ni fudla, fudhala. Fudlan, huku kuna hamza sasa, zote zinajuzu, fudhalan, fudhala na fudla, zote zinajuzu katika kutumia, ikiwa imeanguka hamza, ikiwa hakuna hamza, ikiwa fudla au fudlan, zote ni hivyo, yote na maana moja hiyo. Haya, kwangu kuna hamza imeanguka, kwa hivyo fudlan na fudla na fudhala zote sawa, walio bora. Yatatabauna, wanafuatilia majalisa dhikri, vikao vya nini? Vya dhikri. Kwenye hadithi ndio tatizo lake, au tuseme changamoto yake, imepokewa kwa mujibu wa wale masahaba walivyokuwa wanazungumza lugha zao. Kwa kila mmoja anaweza kuja na tamko lake, kila kimaanisha jambo lile lile lile. Fa idha wajadu majlisan, wakikuta kikao, fihi dhikrun, ndani yake kuna kutajwa Mwenyezi Mungu, basi qaadu ma'ahum, hukaa pamoja nao. Inafanana na ile ya mwanzo Wakikuta wanakwenda wanakaa. Wa haffa ba'dhum ba'dha, na hujirundika baadhi yao kwa baadhi yao, biajnihatihim, kwa mabawa yao, hata mpaka yamlau, wanajaza ma bainahum, kilicho baina yao, wa baina samai dunia, na baina wingu wa nini wa dunia. Tupate basi wanajaza kilicho baina yao wale watu na baina mbingu mpaka juu wanarundikana. Fa idha tafarraqu araju wa sa'idu ila samai fayasaluhum Allahu azza wa jalla wa huwa a'lamu min aina ji'tum fayaquluna ji'na min indi ibadin laka fil ardi yusabbihunaka wa yukabbirunaka Wa yuhallilunaka wa yumajidunaka wa yasalunaka. Qala wa madha yasaluni? Qalu yasalunaka jannataka. Qala wa hal ra'aw jannati? Qalu la ay rabb. Qala fa kaifa law ra'aw jannati? Qalu yastajirunaka wa yastajirunaka. Qala wa mimma yastajiruni? Qala min narika ya rabb. Qala wa hal ra'aw nari? Qalu la. Qala fa kaifa law ra'aw nari? Qalu wa yastaghfirunaka. Fayaqulu qad ghafartu lahum wa a'taytuhum ma sa'alu wa ajartuhum mimma istajaru. Qala yaquluna rabbi fihim fulanun 'abdun khatta'un innama marra fajalasa ma'ahum. Fayaqulu walahu ghafartu humul qaumu la yashqa bihim jalisu. Ndo tunaimaliza hii hadithi, na tukimaliza hii tutasali insha Allah taala, hatutaendelea leo. Ili behewa limetukamata kwa kweli, eh? Mabehewa haya. Fa idha tafarraqu, wanapokwisha tawanyika au kutawanyika, kila mmoja kwenda eneo lake, araju, hupanda wale malaika. Hii wau ya mwanzo tafarraqu inahusu wale watu waliokaa pamoja watakapokwisha tawanyika, lakini hii araju wanapanda inawahusu malaika. Tumefahamu fa'ili wawili tofauti hawa, wote ni wao, lakini moja iliwahusu wale waliokaa, moja imehusu malaika, eh? Maana malaika ndio waliotoka juu wanarudi tena juu, na ndio unapata neno mi'raj. Mi'raj maana yake kupanda, araja uruji ni kupanda, kinyume chake nuzul kushuka. Ta'ruju almalaikatu ilayhi, kupanda. Kwa hivyo hili la pili linahusu malaika, la mwanzo linahusu watu. Fa idha tafarraqu, wanapokwisha tawanyika wale watu, kila mmoja akaenda zake, wa araju, na wakapanda wale malaika, wasaidu ila samai, na wakapanda kwenda mbinguni. Fayasaluhumullahu azza wa jalla, anawauliza Mwenyezi Mungu mtukufu aliyotukuka, wa huwa alamu, naye anajua, kama hadithi iliyotangulia kule nyuma. Min aina ji'tum, mmetoka wapi nyinyi? Fayaquluna, wanasema ji'na min indi ibadin laka, tumekuja kutoka kwa waja wako, fil ardhi, katika dunia. Yusabbihunaka, wanakutakasa, wayukabirunaka, wanakutukuza, wayuhalilunaka, wanatamka la ilaha illa Allah, yani wanakiri kwamba hakuna abudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wayahmaduna, wanakusifu, wayasalunaka, wanakuomba mambo mbalimbali. Qala wa madha yasaluni, na nini hasa wananiomba? Qalu, sema yasalunaka jannataka, wanakuomba pepo yako. Qala wa hal ra'au jannati, je wameiona pepo yangu? Qalu la ay rabb, hapana ewe Mola. Ai ile ni da ile ai bi maana ya wanadi man tad'u biya au bi aya au hamzatin au ay wa in shi'ta haya, ile ay maana yake vile ya rab, ewe Mola, na inatumika kwa kuitia hiyo kuita. La ay rab, hapana ewe Mola, hawajaiona. Qala, anasema fa kaifa law ra'au jannati, ingekuwaje basi wangeiona pepo yangu? Basi hawasemi zaidi. Qalu, utusema wayastajirunaka, na wanajikinga kwako. Qala, tasema hiyo neno gani liko hapo limefutika kidogo. Wa mimma, na kutokana na kitu gani yastajiruni, wanajikinga kwangu. Mimma, kutokana na kitu gani wanajikinga kwangu? Qalu, wasema min narika ya rab. Unaona hapa imekuja rab badala ay, ya rab, wanajikinga na moto wako wewe Mola. Qala, atasema wa hal ra'au nari, na je wameuona moto wangu? Qalu la, unasema hapana, hawajauona. Qala fa kaifa law ra'au nari, basi ingekuwaje kama wangeuona moto wangu? Qalu, watasema tena malaika, wayastaghfiruna, wanakuomba msamaha. Fayaqulu, wanakuomba wasamehewe. Fayaqulu, atasema Mwenyezi Mungu, qad ghafartu lahum, nimewasamehe. Wa a'taituhum ma sa'alu, na nimewapa walichokiomba ni pepo. Wa ajartuhum mimma stajaru, na nimewakinga na kile wanachokinga nacho, yani usingie moto. Unaona faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa pamoja hizi. Sasa leo anakuja mtu anazipiga vita, anaona kama hazipo, na faida zake kubwa sana hizi. Haya bwana, qal, basi atasema yaquluna rabbi, watasema malaika, yule mpokezi kasema, watasema malaika, rabbi, mola wetu, Fihim fulanun, yumo mtu fulani, abdun ni mja, khata, watamtaja kwa jina sasa. Pengine mimi na wewe, Mungu atuepushe. Ha? Mtu ataja kwa jina, abdun khata'un, ni mja mwingi wa makosa. Ile kullu ibn adama khata, abdun khata'un, mja mwingi wa makosa. Inama marra, tena si penginevyo, kapita tu pale, fajala samahu, akakaa nao, kaona kama pana ngoma hivi labda hapa na au patakuja ubwabwa au patatolewa sadaka, akaona nsikose uhondo, ngoja niingize mimi nitizame kuna nini, siko toka sadaka hapa. Basi kapita akakaa nao tu, hakuwa na madhumuni ya kukutaja. Fayaqul, Mwenyezi Mungu atasema wala hu ghafartu, na huyo pia nimemsamehe, na huyo pia nimemsamehe makosa yake. Humul qaumu, hao ndio watu bwana, la yashqa bihim jalisum, hapati ubaya atakayekaa nao, atafaidika tu kwa chochote. Tufike hapa inshallah taala, tutakuja kuanza hadithi inayofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.